Jamelex, niko na radi 500.
Brother Ready Beats.
Mama Samia, Mama Samia.
Ni moja kati ya sanaa ambayo ni kutokea kaskazini ambao amekuwa na mwendelezo wa kufanya kazi nzuri na vitu kama hizo.
Jamilexi, niko na
Leo kupitia DM Check tunatamani kujua kwamba kumekuwa na nyimbo nyingi ambazo zinatengenezwa.
Jamilexi, niko na
Kwa upande wake ngoma anafanyaje kupata idea like hii hapa nyimbo unayosikiliza time hizi, ilikuweje akapata idea na akaamua kutengeneza mdundo kama huo?
Jamilexi, niko na
Tunapiga naye pia kupitia The Storm DM Check story.
Jamilexi,
Kuna siku nilikuwa nimetulia upande wa barabara hivi, barabara mwendo kasi wakati inatengenezwa, kwa sababu ni karibu na makazi yangu.
Jamilexi, niko na
Nikawa nimetulia pale, simu ikawa imeita. Saa wakati nimepokea ile simu, nimetokea barabarani hivi, nikawa nimekalia greda likupo barabarani.
Jamilexi, niko na
Ile greda nilipokuwa nimekalia naongea na simu, nilipomaliza kuongea na simu ndo nikajikuta kama na freestyle kuhusu ile greda.
Jamilexi, niko na Jamilexi, niko na
Nikasema afu hichi si chombo cha mama, hichi mama karekebisha mipango. Kama vipi, ngoja nianze ku freestyle kuhusu hichi chombo.
Jamilexi, niko na
Wakati na freestyle kuhusu chombo kile nilichokuwa nimekalia cha kutengeneza mwendo kasi greda, nikajikuta kwamba nasema mbona kama idea hii, mbona kama imetulia imekaa sawa.
Jamilexi, niko na Jamilexi, niko na
Afu ukiangalia na mimi ni mtu ambaye nilikuwa namfuatilia mama muda mrefu kwa yale alikuwa anayafanya, kwa sababu nilikuwa nafuatilia hadi peji za uzuri wa mama, nafuatilia vitu alivyokuwa anavifanya, nikawa nimevutiwa na rais, ili nijie idea hii ya kufanya nyimbo hii ya Mama Samia.
Jamilexi, niko na Jamilexi, niko na
Nyimbo inaitwa Mama Samia. Ni nyimbo nzuri ambayo ilianza kupendwa kuanzia mwanzo, kuanzia na rekodi ilianza kupendwa pia na producer.
Jamilexi, niko na
Kwa watu pia waliosikiliza walianza kuipenda, wakaipenda, wakaniambia mwanangu, huku ndani umeandika feelings, umeongea sana, yani umepiga sana ndani.
Jamilexi, niko na Jamilexi, niko na.
Nikamwambia kweli mwanangu, ni hisia zilizokuwa zimenijia.